Nakupenda wewe na huyo bwana wako. Unajua, ukiona life hii nyekundu, ona kama ni life ya upendo, ona kama ni life ya tarabu, lakini hii ina maana eh? Na sasa hivi hatuipi maana ya kwamba ni hela ya kutumia, bali ni kama tuseme ni kama kitu azimu. Kitu azimu maana yake nini? Maana yake ni kitu cha ndoto, ni kama ndoto. Hichi kitu chekundu hichi tunakipa jina kutuheshimisha kwa mfalme huyu. Huyu mfalme huyu ana tofauti na hiki kitu hiki chekundu eh? Na kazi aliyo na mfalme huyu ni kazi ngumu, ni kazi ambayo ni ya hatari, inatakiwa kupita jitihada ya ziada, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Na siku zote unapopitia changamoto nyingi, unapopitia vipengele, vikwazo, huwa hukosi eh? Hukosi fungu lako. Sasa wanasimba wote sasa hivi tu focus kuelekeza jicho, kuelekeza dua zetu New Amaan Complex visiwani Zanzibar kwa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika itakayopigwa siku ya Jumapili sana tarehe 25 mwezi huu wa 5 2025. Mnyama Simba Sports Club ana kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba nafasi hii adimu, nafasi hii ya ndoto, nafasi hii ambayo kwa haitokei mara kwa mara, nafasi hii iliyokuwa kuipata kwake ni vigumu ni vigumu na ni ndoto, anaitumia vizuri na kunyanyua kwapa, kumweka mwanaume ndoo ile juu hewani kwa masaa kama 5 hivi, halafu tunaipeleka kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mama, hii kazi uliotutuma tumetimiza, vijana wako. Na imani na Simba Sports Club, na imani na wachezaji wa Simba Sports Club, watajituma vibaya mno, watajituma kwa jasho na damu, tone la mwisho la damu. Nyama Simba Sports Club abaki na ndoo Tanzania hii, yapite ya Mungu tu vitokee vya Mungu tu, lakini hii kombe inachukuliwa na mfalme wa nyika na mfalme wa pori na mwanaume wa taifa hili ambaye kwa ni Simba Sports Club. UBAYA UBWELA. UBAYA UBWELA maanaye ni kwamba vita imerejea, na vita ikirejea huwa haina huruma. Mimi kama mashine ya kuongea namba 2 nibariki Simba Sports Club, nitakie kila laheri katika mchezo huo na ipate mafanikio ya kutosha na ushindi wa kishindo kwa uwezo wa Mungu. Tutamaliza mchezo ndani ya mchezo. Tutamaliza mchezo ndani ya mchezo. Maana yake ni vipi? Tutafunga goli ndani ya mchezo husika na kila kitu kitaenda vizuri. Wanasimba wote tuelekeze jicho letu, tusitolewe kwenye modi, tusitolewe kwenye reli na watu ambao kuwa hawaitakii mema Simba Sports Club. Wako maadui wengi wa siri na dhahiri, lakini siku zote kwenye mafanikio lazima kupita changamoto, kupita fitna, kupita hujuma ndio upate mafanikio. Huwezi kupata mafanikio kama hujapitia vipengele. Simba kila laheri. UBAYA UBWELA ni balaa, ni hatari, ni shosho. UBAYA UBWELA, hatuimbi tarabu sana sisi, hatuna mbambamba sisi, tunafanya vitu vyenye dira, mwelekeo na mshikamano. UBAYA UBWELA, UBAYA UBWELA, Zanzibar